Bila shaka dakika 31 zimekatika baada ya saa 6 adhuhuri. Tunaingia katika sehemu ya pili ya jarida leo, tukiangalia utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Utukufu wake umeusikia kutoka kwa mashehe hawa, na ni vipi ambavyo unaweza kupata faida na fadhila nyingi kutoka katika mwezi huu wa Ramadhan. Lakini kuna mengi ambayo pia yanafungamana na mwezi huu, kwa sababu mashehe wamekwambia ndio wakati wako, hata one bob, wacha niseme hivyo, one bob utembee nayo kila usiku, uende ukitoa hata sadaka, itakuwa na faida kubwa kwa kesho yako tunapokwenda mbele ya Maulana kuweza kujibu yale tuliyofanya hapa duniani. Lakini pia kama una cha ziada pia ongeza, manake pia bado ni faida kwako. Lakini tunapoingia katika sehemu hii ya pili sasa hivi, shekhe wangu, ni kwamba kuna hili swala la tunaishi na jamii tofauti kando yetu. Waislamu sasa hivi wamezungukwa na jamii ambazo si za Waislamu, ambao katika dini wao hawajashurutishwa kufunga. Yule ambaye si Muislamu, Sheikh Mahmud, anapoamua kwamba nataka kufunga kama Waislamu wanavyofunga kulingana na kanuni na sheria zile ambazo zipo, ulituambia kuna sheria tatu ama kuna viwango vitatu, kadri unavyofunga unapanda ngazi ya kwanza, ya pili hadi ya tatu.
Naam. Ndio.
Yule asiye Muislamu ameamua kwamba mimi huu mwaka nafunga na Waislamu siku zao 30, anapata chochote?
Pengine niseme hivi, kitu hichi kinaweza kuwa kigeni kwa wengi, lakini ndio ilmu. Kuna kitu kinaitwa khitab, khitab Rabb. Maneno ya Mola sisi katika sheria tunasema ni khitab, kwa sababu ni tofauti kabisa na maneno ya wanadamu.
Binadamu.
Na Uislamu ndio the last revelation after Injili, Taurati, Zaburi na vitabu hivi aliopewa Musa, aliopewa Isa Jesus, na aliopewa Daudi, wote walikuwa wamepewa ni wanadamu. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ametumwa kama walivyotumwa hawa, lakini rahmatan lil alamin, kwa viumbe vyote.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
So aya ilipokuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, mumefaradhiwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, yani kabla Yesu, kabla Musa, kabla Daudi, la'allakum tattaqun, ili mumche Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa khitab, yani mazungumzo ya Mola yanakwenda moja kwa moja kwa watu au kwa viumbe vyake, sawa ni Muislamu, sawa si Muislamu. Kwa hivyo asiyekuwa pia Muislamu anafaa kufunga kulingana na khitabu ya Mola subhanahu wa ta'ala. Tofauti ni nini? Tofauti ni kuwa hana akaunti ya kuweka thawabu. Akaunti ya kuweka thawabu katika saumu, kwanza lazima uwe na akaunti inaitwa al-Islam. Uwe na akaunti inaitwa Islam, ndio zile thawabu ukizipata uzitie katika akaunti yako ya Uislamu. Kwa hivyo naye anapaswa, tunamuomba aingie katika dini ya Uislamu madamu ameathirika na ibada ya funga, ili aweze kulipwa na Mungu, fungua akaunti inaitwa al-Islam ili uweze kupata thawabu. Na ndio hapo utakuja kuona kuna baadhi za aya, kuna watu watasukumwa katika moto wa Jahannam, wataulizwa na malaika kwa ile hali mbovu watakaowaona, na sio Waislamu. Ma salakakum fi saqar, malaika watauliza kitu gani kilichotumbukiza katika moto wa Jahannam katika hali mbaya zaidi. Sema lam nakum minal musallin wa lam nakum nut'imul miskin, sisi hatukuwa twaswali wala tulikuwa hatulishi mayatima, tulikuwa hatufungi Ramadhani wala hatuhiji. Kumbe na nyinyi mnawajibika kulifanya hilo. Naam, wanawajibika, na wakilifanya, ikiwa hana akaunti ya Kiislamu atakuwa ameshinda mchana mzima, ana kiu na njaa. Kwa hivyo tunamuomba kwa kila heshima na taadhima, ndugu mpenzi, unataka kukaa na Waislamu vizuri, silimu uingie katika dini ya Kiislamu na ili uweze kupata thawabu sawia na yule Muislamu anayefunga.
Katika hii aya inasema mumeamrishwa nyinyi mlioamini, Sheikh Hassan.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo vipi iwe kwamba huyu anayefunga pia anaweza kufunga, lakini aya inasema nyinyi mlioamini. Walioamini sio Waislamu ama wale ambao tayari washakubali ile kalima ya la ilaha illa Allah.
Naam, shukran sana na napendelea vile ndugu yetu Ustadh Mahmud Mustafa ameweza kujibu. Katika Quran kuna khitab ama conversation. Allah anatoa risala kwa watu mara nyingi aina tatu. Sitoingia ndani, nitazungumzia aina tatu. Kwanza kuna ya ayuhannas, enyi watu. Ikija kitu kwenye Quran sema ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu tumewaumba Ikiwa ni wanaume na wanawake, tukawajalia makabila tofauti ili mpate kuheshimiana, kujuana. Lakini Allah sema bora katika sisi ni wale wanaomcha. Sasa ni watu wote hiyo risala yatufikia sisi. Kisha kuna ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Ikija hiyo huwa hata si Waislamu wanavyoambiwa, sababu kuna Waislamu wengi sana duniani, lakini katika wao kuna wale wamepanda daraja ya waumini. Alladhina alif lam mim dhalika kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni mwongozo kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bil ghaib, wanaoamini ghaib, wayuqimuna swala, wanasimamisha swala kwa wakati wake na wanatoa zaka. Hao sasa ndio waumini wa kisawa. Kwa hivyo Allah anaposema mahali popote ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, hata imwambii Muislamu, yamwambia yule Muislamu panda daraja moja, uwe wewe una imani ndio ufanye hili. Na ndio unakuta kama ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala nabi, humpelekea rahma Mtume Muhammad sallallahu kila wakati. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Si kila mtu. Ndio utakuta kuna mtu akwambia msalie nini wa mtume huyo, sasa hakutiwa katika fungu la wenye imani. Vile vile ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao kwamba mmeamini, mmefaradhiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si una imani? Lakini Allah ataka uzidishe kwa kumcha, kwa sababu Nabii Allah Isa alayhi salam, Yesu alifunga siku 40.
Ile imani.
Na kuna baadhi ya ndugu zetu wa Kristo ambao nimepambana nao hasa University of Nairobi na katika Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies wanafunga. Tena ananiambia mimi nafunga siku 40 kama Yesu. Funga 40 kama Yesu, nikamwambia la, ufunga kama Yesu. Nabii Allah Isa alayhi salam funga yake alikuwa hali hanywi hizo siku 40. Sisi Waislamu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametukhafifishia, twalaga jioni mpaka pale karibu alfajiri. Nabii Allah Isa alayhi salam alikaa kavu siku 40. Kwa hivyo anayesema nafunga kama Yesu wa kidogo anateleza. Aseme nafunga nikijaribu kufanya kama Yesu. Kwa hivyo sisi Waislamu hiyo ndio tofauti kwamba, kwa hivyo inaposema ya ayyuhalladhina amanu ni wale ambao kwamba wameamini peke yake. Hata kwa sababu kuna Waislamu hawafungi. Kuna Waislamu wengi sana utakuta ikikaribia Ramadhani wanaanza kufanya rihaso ya ugonjwa. Mimi nasafiri sana Ramadhani, nasafiri sana kila siku niko ya ugonjwa.
Rehearsal ya ugonjwa.
Natoka safari juzi pande za huku Northeastern naja Nairobi, wanakitembea kila msikiti ngitoa mawaidha, adhuhuri ngiwa Mwingi, alasiri nitakuwa adhuhuri ngiwa Mwingi, alasiri nitakuwa Kitui, ngiwa alasiri Kitui, magharibi nitakuwa Garissa. Sasa huko nitalala kwa sababu sasa huwezi safiri kule. Kesho yake alfajiri naswali kule niende kwingine. Mara nyingine unasafiri unakuta watu wanakula, ndugu Suleiman. Ramadhani ya kwanza niko airport nakuta jamaa wanapiga breakfast asubuhi, Waislamu na mabuibui na makanzu. Jamani mvipi? Twasafiri.
Ni upungufu wa imani.
Mwenda wapi? Twenda Mombasa. Ni upungufu wa imani, kwa sababu Mombasa ni 45 kilometers. Kwa nini we ule na 45 kilometers na 45 minutes kwa ndege? Kwa hivyo hii ni ule mtu ni imani hana, kwa sababu naamu haruhusiwa kutofunga, lakini Allah anakwambia wa antasumu khairul lakum, lakini ikiwa mtafunga hata kama mwasafiri ama ni wagonjwa, khair ni khairi kwa nyinyi. Ndio Bwana Mahmud Mustafa akasema saum ina daraja ngapi?
Tatu.
Tatu.
Naam.
Na ndio Allah akasema asomu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitakailipa. Tunaweza kumefunga pamoja ndugu Suleiman Yeri, Allah akakulipa thawabu 10,000, mimi akanipatia 1,000. Kwa sababu labda ulifunga una matatizo, hata hujui utakula nini, mimi nina chakula najua kiko wapi. Sasa thawabu zetu haziwi sawa. Naam.
Nibaki kwako kabla nirudi kwa Sheikh Mahmud. Wengi tunaishi kama bado narudi pale pale kuishi na majirani ambao si Waislamu, na wengi tunataka kufuturu nao.
Naam.
Je, ninapojaribu kuweza kula nao kama kualika kula nao, napata chochote? Muislamu yuwapata chochote anapo share wenyewe wanasema na ndugu zake wale ambao ni majirani zake?
You know, sharing is caring and caring is sharing. It goes both way. Kuweza kumwalika jirani ikiwa Muislamu ama si Muislamu kula na wewe, ukimwalika alofunga unapata thawabu maradufu, kwa sababu unapewa thawabu zile zake na zake hazipungui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man fattara saiman, mwenye kumfuturisha alofunga anapata thawabu kama zake na zake hazipungui ule alofunga. Kwa hivyo thawabu zake ni nyingi sana, tujibidisha kufuturisha watu.
Na ndio watu wengi chukua hiyo thawabu za kufuturisha watu. Lakini ukimwalika mtu ambaye kama si Muislamu kwako unapata thawabu, kwa sababu Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia aljaru ahaqu bisaqbihi ay qurbihi, jirani ana haki zaidi kwa ule ukuruba wake kukaribia wewe. Ramadhani kila mwaka mimi hualika watu kufuturu nyumbani, ingawa mara nyingine alikuwa ni watu sana kwa dhiki, lakini mke wangu ashazoea, wake zangu wote wamezoea kufuturisha kwenye manyumba yao, watu 10, 20 wote.
Wake zote mabruk.
Alhamdulillah, mimi si kama wewe bwana, ujikaze. Sasa ndugu yangu, kufuturisha unapata thawabu, na ule alokuwa si Muislamu ukimpa chakula unapata thawabu, na ikiwa kwanza una nia kwa kuwa ajue ule Uislamu wako unapata thawabu maradufu. Kwa hivyo tuwaite hata ndugu zetu ambao si Waislamu wafuturu na sisi, ingawa wakija kufuturu na sisi pia tuelekeze sisi ufuturu vipi, yani tuwasomeshe kidogo, na ni vizuri waje wakae waone mtu ukunja miguu hivi ula na mkono, sababu wengine hawajazoea.
Naam.
Naam.
Tukisalia katika masuala ya mlo Sheikh, kwa sababu Ramadhani wengi tunaiona ndio wasaa sasa wakula kile ambacho hujakula chote katika miezi 11 iliyopita.
Naam.
Hapa ndio nataka kunywa shurba, hapa ndio nataka kula, hakikisha umekula aleso, dailo, zote kwa wakati mmoja. Waislamu wengi mathalan huongeza kilo wakati wa Ramadhani.
Ndio.
Je, Ramadhani ni wakati wa mlo ama ni wakati wa ibada? Na tunakosea wapi hususan katika masuala ya mlo Sheikh?
Naam. Chakula kwa hakika kama madaktari na matabibu wanavyosema, maradhi mengi tuliokuwa nao sababu chanzo chake ni chakula. How we treat our stomachs. Na ndio pia utakuja kuona kuna ma specialist katika nutrition, katika namna ya kupanga ule nini kwa kiasi gani na kwa nini, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni muhimu sana. Na Mtume Muhammad aliwahi kupeleka barua kwa dola zilizokuwa karibu na yeye, na wale waliofurahika na zile barua kuonyesha mimi ni mtume na nawaalika mwingie katika dini ya Kiislamu. Moja katika empires, empraturiyin, walimpelekea zawadi kadhaa. Miongoni katika zawadi walimpelekea daktari, kuonyesha umuhimu wa kuwa na daktari katika jamii. Lakini Mtume Muhammad alipouliza wewe ni nani, akasema mimi ni daktari special kutoka kwa mfalme, mimi ni daktari wako sasa. Akasema hatuna haja ya daktari. Kwa nini? Akasema nahnu qaumun, sisi ni watu, la naakulu, hatuli hata najua, mpaka tushikwe na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatujazi tumbo letu. Daktari akasema perfect, it's true that you don't need doctors. Ikiwa mlo wenu ni hivyo, basi nyinyi hamuhitaji daktari. Hii ni nidhamu ya kula mara mchana na Ramadhani, mara mchana siku ambazo kwamba si za Ramadhani. Ndio desturi ilivyokuweko. Na Mtume akatuambia in kana la buddun, ikiwa mtu hana budi lazima ale, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi. Gawanya tumbo lako sehemu tatu. A third eka chakula, second third weka maji, na thuluthi ya tatu weka nafasi ya pumzi. Lakini unamwona mtu anakula sehemu ya kula akaweka kula, na sehemu ya maji akaweka kula, na sehemu ya kutoa pumzi akaweka kula. Huwa anasababisha ugonjwa katika maisha yake.
Kula bado.
Na ikiwa Ramadhani imekuja ili kukupunguzia wewe namna ya kula, uwe na nishati zaidi, mwili wako uwe na nishati zaidi katika ibada, itakuwa ni makosa makubwa. Haujaweza kujua makusudio na malengo ya nini ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hivyo tumuombe Mungu na sisi wenyewe tufanye tajriba, na ndio moja katika namna ya ni elimu pana kidogo. Tuna kitu kinaitwa nafsi, naita ego, nyinyi mnaita ego.
Ego, naam.
Ego siku zote ina shahia, inataka. Sasa wewe ile ego kama alivyotueleza al-Imam al-Busiri, wan-nafsu katifli, ile nafsi yako ni kama vile mtoto wako alivyo nyumbani, ataka kushika kila kitu. Suleiman, unaweza kumpa mwanako kila kitu?
Uweze.
Lazima umpe kwa nidhamu.
Umpimie.
Sasa nafsi yako inatakana iwe hivyo. Umekula kiasi fulani, nafsi inataka kula, inyime nafsi yako, ipe nidhamu, desturi nafsi yako. Na namna unavyoipa ile nafsi yako desturi, na ndipo unaanza kupata daraja ya kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila tukiweza kucontrol ego yetu katika kutaka na kutamani, tunaingia katika mahala pazuri.
Sheikh, wewe ni mmoja wa culprits, acha niseme hivyo, ambaye umeongeza kilo katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa sababu wengi kuna kufungua saumu, kuna kufuturu, kuna baada ya bembe, baada ya tarawih, alafu tena na daku.
Naam.
Kama unakula tu milo yote ile, yani unataka kuhakikisha kwamba milo yote mitatu ulioikosa ama miili ulioikosa siku nzima, kutwa nzima, unataka kuila tena. Kwa hekima yako kama shekhe, tukimalizia ikiwa ndo kauli yako ya mwisho, tunamwambiaje Muislamu aondokee katika mlo na apate ibada? Siku 15 zimebaki, Lailatul Qadri tunaitafuta katika siku 10, katika siku 5 zinazokuja. Vipi ajiweke katika siku hizi 15 za mwisho, aondoke Muislamu ambaye amefaulu katika siku hizi za Ramadhani?
Naam, shukran sana ndugu Suleiman. Mambo matano nitamnasihi Muislamu katika hii siku zilizobakia za mwisho. Jambo la kwanza, tupunguzeni kula. Ndugu Mahmud mara nyingi niko naye kwa mzee wetu mmoja tu Amsali, huwa tufuturu naye pale mara nyingi. Kwa hivyo namuomba akiona gea yangu imeenda kubwa sana nishike mkono Mzee Hassan, sasa punguza. La kwanza tupunguze inshallah, na nitaanza kufanya vile. Nafikiri la kwanza nitaanza kufanya ni yo.
Kwa sababu ya muda unaweza ku
Kwa hivyo la kwanza tupunguze kula. Jambo la pili, tujibidisheni kukanya kwenye ibada sana. Jambo la tatu ni kupeana zawadi. Katika hii Ramadhan tupeane zawadi, na hizi inshallah ni zawadi, vitabu ambavyo tumeandika, Sheikh Mahmud atakupatia angalau nawe pia upate thawabu na Muislamu apate thawabu. Jambo la nne, karibu sana.
Shukran sana.
Jambo la nne, tusomeni Quran kwa wingi. Tuhakikishe kama umeacha Quran umeifanya kwa wingi. Na jambo la tano la mwisho, tuhakikishe kwa kuwa usiku tunasimama wa Ramadhan ili Lailatul Qadri ikija itupate tumesimama. Lakini ikiwa wewe ni mvivu, basi hakikisha tu hakuna tarawih utakosa kutoka leo.
Kauli yako ya mwisho Sheikh Mahmud Mustafa.
Kauli yangu ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa tumeshapasua Ramadhani nusu, na kama ilivyokuja katika riwaya Mtume Muhammad, kila tunapofika katika ukingo wa mwezi mtukufu Ramadhani, qama leila au ahya leila, usiku mzima kucha au usiku kutwa anakesha kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si yeye tu, wa aiqadha ahla, akaamsha na wanawe na familia yake na majirani, na akawa na majuhudi makubwa sana katika zile siku za mwisho. Na kama tunavyomwona farasi, tusikubali farasi akatushinda. Farasi huanza safari, lakini anapojua sasa karibu mimi nitamaliza, huzidisha hima na zaidi. Hivi ndivyo tunatakikana, tusishindwe na farasi katika mfungo mwezi mtukufu Ramadhani. Kama tulivyoanza, inshallah hima yetu katika ibada izidi, tupunguze kula, inshallah tuongeze katika ibada, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia.
Tuongeze ibada.
Kitu kikubwa tunamwomba Mungu tunachokifanya atutakabalie, atukubalie na tutengeneze mambo yetu na kuhifadhi brother Suleiman.
Amin inshallah. Amin. Shukran sana, asanteni sana. Sina la ziada la kusema kwa sababu kwenye wajenzi mimi nikiingia nitakuwa naenda kuharibu. Maimamu wetu, mashekhe wetu wameshayasema, nafsi ndio kitu muhimu ambacho tunafaa kukidhibiti na kuweza kukiambia tupo katika mfungo na tunataka kutoka na nini katika mfungo. Ikiwa tutadhibiti nafsi zetu na tuweze kuupatia nafsi zetu Maulana na tuweze kufuata ile misingi iliyowekwa, nina imani kwamba Ramadhani hii tutakuwa tunaondoka na mengi manufaa ambayo yatatusaidia katika siku zetu pale tutakapofika mbele ya Maulana, wakati atakuwa anatufanyia hesabu yetu ya dunia hii. Kufikia hapo sina la ziada, ila niseme asante sana kwa kuweza kutenga muda wako adhuhuri hii ya kututazama. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na adhuhuri njema.